Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, I'm inviting you to this program.
Rafiki, ninakukaribisha katika kipindi hiki
And I want you to invite your friends to watch this program
na nataka umwalike rafiki yako aangalie kipindi hiki
because it's going to transform your life.
kwa sababu itakwenda kubadilisha maisha yako.
Today, I'm going to carry on teaching about predestination,
Leo hii ninaendelea kufundisha kuhusiana na hatima ya kabla,
and that you may know what God called you for
na kwamba uweze kujua kile ambacho Mungu amekuitia na kusudi lake kwa ajili yako ni lipi.
and what is His purpose over your life. When you know the purpose, things will change in your life.
Utakapolijua kusudi, vitu vitabadilika maishani mwako.
I said to you, Satan's plan is for you to frustrate you.
Nakwambia, mpango wa shetani ni kukuchanganya.
Satan doesn't want you to know what God said about you.
Shetani hataki ujue Mungu amesema nini kuhusu wewe.
Satan wants you to change the times and the laws of God.
Shetani anataka ubadilishe alama, muda na nyakati za Mungu.
And I'm going to teach you during this week
Nitakufundisha katika wiki hii, wiki yote hii,
all this, because I want you to come out from being ignorant.
kwa sababu ninataka uondokane na swala la kuwa mjinga.
When you know who you are, when you know what God called you to do, you will focus on that what God called you to do.
Utakapojua wewe ni nani, utakapojua kila ambacho Mungu amekuitia kufanya, basi utafanya kila ambacho Mungu anataka ufanye.
So, I've spoken to you all these days
Kwa hiyo siku zote hizi nimekuwa nikizungumza na wewe kuhusiana na hatima ya kabla.
about predestination. It's in the book of Ephesians, chapter 1, and we from verse 3 onwards.
Ipo katika kitabu cha Waefeso, Waefeso 1, tumesoma kuanzia mstari wa 3 na kuendelea.
So the first one is we were predestinated with the blessings of God.
Kwa cha kwanza ni kwamba tumeandaliwa baraka.
Number 2, we were chosen before the foundation of the world to be holy and blameless.
Cha pili, tumechaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu hii kuwa watakatifu.
3, to be adopted and be accepted by God.
Cha tatu, kufanywa wana na kukubalika mbele za Mungu.
No, to be accepted.
Kukubalika,
Sorry, to be adopted by God.
kufanywa wana.
Number 3.
Cha tatu.
Number 4 is to be accepted by God and be called beloved.
Cha nne, kukubalika na Mungu na kuitwa wapendwa.
Number 5 is to have wisdom and understanding in everything you do.
Cha tano, kuwa na hekima na uelewa na katika kila kitu unachofanya.
That's what I said to you yesterday.
Ndio maana jana nikakwambia, na nataka uelewe,
And I want you to understand the biggest problem today
tatizo kubwa siku ya leo
is the wisdom problem.
ni tatizo linalohusiana na hekima.
If we don't have wisdom, then we are in trouble.
Kama hatuna hekima, basi tupo katika shida.
Every day should be your prayer, God, give me wisdom and understanding.
Kila siku lazima yawe ni maombi yako kwamba Mungu nipe uelewa.
Okay? Number 6, verse 9.
Cha sita, mstari wa 9.
It says here, having made known unto us the mystery of his will.
Waefeso 1:9, akiisha kutujalia siri ya mapenzi yake, maana yake
Meaning, we need to know what God's will is for us.
inabidi tujue mapenzi ya Mungu kwetu,
And this is very important.
na hiki ni kitu cha muhimu sana.
If you read the Bible,
Ukisoma Biblia inasema
it says all of us would love to serve God.
wote sisi tunapenda kumtumikia Mungu,
And so many of us today are serving God.
na wengi wetu leo tunamtumikia Mungu,
We want to have show off, to show off.
lakini tunataka kujionyesha,
That means, oh, I'm doing God's will.
ili uonyeshe kwamba wewe unafanya mapenzi ya Mungu.
Oh, I'm rebuking, removing our demons.
Ninatoa mapepo, ninatoa unabii na vitu vingine kama hivyo.
Oh, I'm giving a prophecy. And so on. And most of these are all in the soul, not in the spirit.
Na vitu vyote hivi vingi viko katika nafsi, sio katika roho.
In the spirit, the will of God is a mystery.
Katika roho mapenzi ya Mungu ni siri, hakuna ajuae.
Nobody knows it. You need to seek God's will to find out what is God's will, so as to do what God wants you to do.
Sasa inabidi utafute mapenzi ya Mungu, utafute mapenzi ya Mungu ni yapi, ili ufanye kile ambacho Mungu anataka ufanye.
Everything is for a time, a period and a time,
Kila kitu kina nyakati maalum na majira, kwa hiyo inabidi uelewe.
and a season for it. You got to understand. Okay? So today most of the preachers,
Kwa hiyo wahubiri wengi siku za leo
we will go out to produce proof.
wanakwenda kutoa ushuhuda,
No, produce proof that they are ministers of God.
wanataka kujithibitisha ya kwamba wao ni wahudumu wa Mungu.
You don't need to prove yourself when you know what is God's will for your life.
Huhitaji kuthibitisha chochote kama unajua mapenzi ama makusudi ya Mungu katika na mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
Today there are so many actors in the gospel.
Leo hii waigizaji ni wengi sana katika Injili.
Today there are so many people, instead of caring for the souls that are there,
Watu wengi badala ya kubeba hizo nafsi zilizoko pale,
they are putting burdens upon them.
wanaweka mzigo juu yao.
Listen, I want you to understand this secret.
Sikiliza, ninataka uelewe siri.
It's the mystery of His will.
Ni siri za mapenzi yake.
You got to understand that God set a secret, a mystery of His will.
Inabidi uelewe ya kwamba Mungu ameweka siri za mapenzi yake.
If nobody knows it, nobody will know it.
Kama hakuna mtu anayejua, hakuna atakayejua.
No friend knows it.
Hakuna rafiki ajuaye, wala hakuna kiongozi anayejua, isipokuwa wewe kama binafsi ndiye ambaye utatafuta Mungu
No leader knows it. Except you as an individual that will seek God to bring the secret of what God's will is for you.
akupe hizo siri za mapenzi yake.
And the moment you understand that, things will change.
Na mara ukilielewa hilo, mambo yatabadilika.
Now, why did Jesus say, not everyone who says, calls me Lord, Lord,
Kwa nini Yesu alisema sio kila mtu anenaye Bwana Bwana
that will enter into the kingdom of heaven?
ambaye atauona ufalme wa mbinguni,
Not everyone who say, oh, I cast out demons
na sio kila anayetoa mapepo na kuwaponya wagonjwa na kujitamba kwamba nilifanya hivi nikafanya hiki kwa ajili yako Bwana.
and I heal the sick and I did this and I did that for you. What does Jesus say?
Yesu alisema nini?
He says, only those who did the will of my Father.
Anasema wale tu waliofanya mapenzi ya Baba yangu.
So, doing something nice, doing something good,
Kwa hiyo kufanya kitu kizuri, kufanya kitu chema,
painting the church,
kwenda kupiga rangi kanisa,
buying a carpet for the altar,
kununua zuria kwa ajili ya madhabahu ni sawa,
that is okay. But what is it?
lakini kinachotakiwa ni nini?
The will of God.
Mapenzi ya Mungu.
Did God tell you to buy the carpet?
Je, Mungu alikwambia ununue hilo zuria?
Or because you wanted to be accepted by the pastor or by the preacher or by the apostle?
Au kwa sababu tu ulitaka mchungaji akuelewe na kukubali?
Do you understand me?
Umenielewa?
When you do something, do it because it's the will of God.
Unapofanya kitu, fanya kwa sababu ni mapenzi ya Mungu.
And hear me, so many times somebody will send me money.
Na nisikilize, mara nyingi sana mtu atanitumia pesa, na pesa ikija, ninajua ya kwamba mimi ninahitaji.
And when that money comes, I know that I had a problem. I had a need. And because that money came, I know that person who never knew me,
Na kwa sababu hiyo pesa imekuja, ninajua ya kwamba huyu mtu ambaye hanijui, huyu ambaye alinitumia pesa hajui kwamba tatizo langu ni lipi.
that person who sent that money, did not know what was my problem. Because he sent it, I speak a blessing to him because it was really that he did the will of God.
Kwa sababu ametuma, mimi ninatamka baraka juu yake, kwa sababu hakika amefanya mapenzi ya Mungu.
So many of us, we just give.
Kwa hiyo wengi wetu tunatoa, tunafanya vitu kanisani, tunafanya vitu katika huduma,
We just do things in church. We do things in ministry. But we don't do it according to the will of God.
lakini hatufanyi kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu.
We do it because we think we're blessing the pastor.
Tunafanya tukijua kwamba tunambariki mchungaji.
That is wrong.
Hiyo ni tatizo.
And that is why there are so many people are now against pastors and prophets and apostles.
Na ndio maana kuna watu wengi sasa hivi wapo kinyume na mitume na manabii na mitume.
But why?
Kwa nini?
Because they think all these people just are after money.
Kwa sababu wanahisi kwamba hawa watu wote wako katika kutafuta pesa.
And that is why they put the and these apostles and prophets, because they know people don't come with money.
Na hawa mitume na manabii, kwa sababu wanajua kwamba watu hawaji na pesa,
Because they know if you ask for an offering, the offering that has been given cannot even meet any of the needs.
kwa sababu wanajua hata wanapoomba sadaka, sadaka inayoletwa haitatui kitu chochote.
So now they put in amounts.
Sasa wameweka kiwango, na wanajua
And if they know, if I want 10 million shillings, I need to get 10 people to give me 1 million shillings.
kwamba kama ninataka milioni 10, ninataka niupate watu 10 ambao kila mtu atatoa milioni 1.
They are using their head, they are using their calculations.
Wanatumia akili zao.
Nothing to do with the will of God.
Hakuna kinachohusiana na mapenzi ya Mungu.
Whatever you have in ministry, God knows.
Chochote ulichonacho katika huduma, Mungu anajua.
He set a provision already
Amekwisha kuandaa mtatuzi tayari, kwa sababu
because He's given you that work to do.
amekupa hiyo kazi ya kufanya.
And because He's given that work, He makes provision for the need.
Na kwa sababu amekupa hiyo kazi, ametoa utoaji kwa ajili ya hitaji hilo.
Do you understand me?
Umenielewa?
Now, because we don't know the will of God, we don't know the mystery of His will, today we have so many apostles and pastors and preachers that rise up today.
Sasa kwa sababu hatujui mapenzi ya Mungu na hatujui siri za mapenzi yake, leo hii tuna mitume, wahubiri na wachungaji.
Why?
Kwa nini?
They're opening up churches every corner.
Wamefungua makanisa kila kona, wanajiita mitume, wanajiita manabii, wanajiita wachungaji, wanajiita wainjilisti na kuendelea.
They call themselves apostles, they call themselves prophets, they call themselves pastors, they call themselves evangelists, and so on. I want you to understand, they're just calling themselves.
Ninataka uelewe, wao wanajiita hivyo, hawajui mapenzi ya Mungu.
They have no idea of the will of God. You got to understand.
Inabidi uelewe,
Prophets, the word of prophecy can come.
neno la manabii linaweza kuja,
It can become upon anybody through the Holy Spirit.
linaweza likaja juu ya mtu yoyote kupitia Roho Mtakatifu.
You got to understand.
Inabidi uelewe.
And we think, oh, that's a prophet. He's not a prophet.
Na wetu tunasema kwamba huyu ni nabii. Hapana, sio nabii.
He's got the spirit of discernment. He knows.
Yeye amepata roho ya utambuzi.
That's why You think he's a prophet. He's not a prophet.
Ndio maana unadhani ya kwamba huyo ni nabii, lakini hapana, sio nabii.
I'm not teaching that right now.
Sasa sipo katika eneo hilo.
I want you to understand, everybody should stand in what God called them to do.
Ninataka uelewe, kila mmoja anaweza akasimama katika kile ambacho Mungu amemuita kufanya.
You need to know the mystery of His will.
Inabidi tu ujue siri za mbinguni za Mungu, za mapenzi yake.
No, of His will. And then he'll say, I do not know them because they didn't know the will of my Father.
Na baadaye anasema siwajui kwa sababu hawajafanya mapenzi ya Baba yangu.
And so many of us who are preaching will be surprised that we're not going to go to heaven.
Na wengi wetu tunaohubiri tutashangaa hatuendi mbinguni.
Why?
Kwa nini?
Because we are not doing the will of the Father.
Kwa sababu hatufanyi mapenzi ya Baba.
So it's important for us to know the will of God.
Kwa hiyo ni muhimu sana kujua mapenzi ya Mungu.
Then it says here, according to his good pleasure, which he had purposed in himself.
Anasema
Number 7 is the predestination of the mystery. Number 7 is the predestination of purpose.
Cha saba ni uthibitisho wa kusudi.
Yes, when you know the will of God, then no, when you know the will, then you will know the purpose of God for you.
Unapolijua kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu, baada ya hapo utayajua makusudi ya Mungu juu yako.
Because if you don't know the will of God, then you will not know your purpose.
Kama hujui mapenzi ya Mungu, basi hutajua kusudi.
The moment you know the will of God, then the purpose of God, then the purpose of God is so easy
Utakapojua kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu, basi kusudi la Mungu ni rahisi kujulikana.
to be known. Now, the purpose is verse 9 B.
Katika mstari wa 9 kipengele cha pili anasema
According to his good pleasure, which he has purposed in himself.
aliyokusudia katika yeye huyo.
So we need to understand purposes of God.
Kwa inabidi uelewe makusudi ya Mungu.
When you're in God's purpose, whatever happens to you in life,
Unapokuwa katika kusudi la Mungu, chochote kinachotokea kwako katika maisha
you will not be worried.
hautashangaza, hautaogopa.
What? Why?
Kwa nini?
Because you know you're in that purpose.
Kwa sababu unajua upo katika hilo kusudi.
I'll give you an example so that you may understand.
Na kwa mfano ili uweze kuelewa,
It's Romans chapter 8 and verse 28.
Warumi 8:28.
It says this: and we know that all things work together for good to them which that love God, and to them who are called according to his purpose.
Warumi 8:28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Purpose.
Kusudi.
I repeat.
Ninarudia.
And we know that all things work together for good to them that love God,
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao,
to them who are called according to his purpose.
wale walioitwa kwa kusudi lake.
So we need to know what is the purpose.
Kwa inabidi tujue kusudi ni lipi.
When you know what is your purpose, then it's so easy.
Ukijua kusudi lako ni lipi,
Whatever you go undergo,
basi chochote utakachokipitia ni rahisi kujua kwamba Mungu anakupenda,
you know that God loves you, even though when you don't have anything,
wala haijalishi kwamba una kitu.
even when everything is a mess, even when you're in prison because of the gospel, you know it's for a purpose.
Hata kama kila kitu kimeharibika, hata ukiwa gerezani kwa sababu ya Injili, unajua ni kwa kusudi.
So you know it, all things work for good.
Kwa hiyo unajua kwamba mambo yote hutenda kazi kwa wema.
Yes, meaning you don't look at issues as bad.
Maana yake huangalii kila kitu kwamba ni kibaya,
Because when we in the world today, anything that happens bad to us, whatever sickness may come to us, we think it is against the will of God.
kwa sababu tunapokuwa duniani leo hii, chochote kibaya kinachotokea kwetu, ugonjwa unapokuja kwetu, tunadhani ya kwamba ni kinyume na mapenzi ya Mungu.
When we lose our money in a business deal,
Tunapopoteza pesa katika mikataba ya biashara,
we think it is not the will of God,
tunadhani ya kwamba hayakuwa mapenzi ya Mungu.
and so we grumble against God.
Kwa hiyo tunamlalamikia Mungu,
Why have you allowed us to lose this business?
kwa nini umeruhusu tupoteze biashara hii?
I want you to see that.
Nataka uone hili.
Look at Abraham.
Hebu mwangalie Ibrahimu.
Abraham was looking for a city that was built that was God.
Ibrahimu alikuwa anatafuta mji ambao amejenga Mungu.
That's it.
Ndio hicho.
That was his purpose.
Hilo ndilo lilikuwa kusudi lake.
That's why he left his country.
Ndio maana akaacha mji wa nchi yake,
Even when Lot was there,
hata kama pamoja na kwamba Lutu alikuwa pale, walikuwa wanashindana wenyewe kwa wenyewe.
they was fighting among themselves. What did Abraham do?
Ibrahimu alifanya nini?
He said, Lot, you choose whatever you want.
Akasema, Lutu, hebu chagua kule unakohitaji.
And the Bible says Lot chose the best land.
Biblia inasema Lutu alichagua ardhi yenye rutuba.
With his mind, he saw it was good.
Kwa uelewa wake akaona ni njema, kila kitu kilikuwa chema.
Everything was nice. But then what did God say to Abraham?
Lakini Baadaye Mungu akamwambia nini Ibrahimu?
As far as your eyes can see,
Kwa kadiri ambavyo macho yako yanaona, chochote unachokiona katika roho, hicho ni mali yako.
whatever you can see in the spirit is yours. You understand me now?
Umenielewa?
So Lot went and built the city.
Kwa hiyo Lutu akaenda kujenga mji.
And what happened?
Nini kilitokea?
God saw what they were doing in that city was evil.
Mungu akaangalia mji ule uliojengwa, mambo yanayofanyika ni mabaya.
Sodoma and Gomorrah.
Huo ulikuwa ni mji wa Sodoma na Gomora.
And what did God do?
Mungu akafanya nini?
He burnt it down.
Aliuangusha huo mji kwa moto.
But when Lot was separated from Abraham,
Lakini Lutu alivyokuwa anatenda pamoja na Ibrahimu, alivyokuwa ametengwa,
when Lot was separated and Abraham was alone, he did not complain against God because he knew his purpose.
wakati Ibrahimu sasa yuko peke yake, hakumlalamikia Mungu kwa sababu alilijua kusudi lake.
He was not looking for a natural city.
Hakuwa anaangalia mji wa asili,
He was looking for a city that God's foundation was God's
yeye alikuwa anaangalia mji ambao mjenzi ni Mungu.
purpose.
Kusudi.
You understand me?
Umenielewa?
When you know God's purpose, you don't grumble.
Unapojua kusudi la Mungu hautanung'unika, kwa sababu katika hali halisi zile hisia tano tunaonyeshwa kile ambacho ni kizuri, lakini katika ulimwengu wa roho hatuyaoni hayo, na ndio maana tunanung'unika.
Because in the natural, the five senses will show you all what is good. But in the spiritual world, we don't see it. And that is why we grumble. But when we see in the spiritual world, we know all things work together for good
Lakini tukiona katika ulimwengu wa roho vitu vyote hufanya kazi pamoja kwa wema kwa wale wampendao Mungu, kwa sababu unapompenda Mungu hautamnung'unikia.
to them that love God. Because you love God, you don't grumble against God. My prayer today, stop murmuring and grumbling and complaining about God.
Maombi yangu leo, acha kulalamika na kunung'unika kuhusu Mungu.
You're doing it because you do not know your purpose.
Wewe unafanya hivyo ni kwa sababu tu hulijui kusudi lako.
I want you to go into prayer and I want you to seek God's face.
Sasa ninataka uende katika maombi na ninataka utafute uso wa Mungu.
And when you seek God's face, you will find God smiling at you.
Utakapotafuta uso wa Mungu, utakuta Mungu anakufurahia, anatabasamu,
And yes, and then he begins unveiling what he has planned for you.
na ataanza kufunua kile ambacho anataka upate.
He will show you his will. He will show you his purpose.
Atakuonyesha mapenzi yake, atakuonyesha kusudi lake.
This is what's lacking in the body of Christ today.
Hiki ndicho kinachokosekana katika mwili wa Kristo leo.
We are going after things.
Tunakwenda kufuata vitu, tunatafuta vitu vya dunia hii, tunatafuta mali.
We are seeking the things of this world. We are seeking possessions. And because of it, so many of us are crushed.
Kwa sababu ya hilo, wengi wetu tunasagwa, tunapotezwa, tunavunjwa vunjwa.
I want you to understand God's will is perfect.
Ninataka uelewe mapenzi ya Mungu ni halisi.
God's purpose is perfect.
Mapenzi ya Mungu, makusudi ya Mungu ni mema.
Purpose. Yeah, so what the devil does, he tries to bring condemnation.
Ibilisi anafanya nini? Sasa analeta hukumu.
He tries to... All our conflicts is because Satan brings conflicts,
Machafuko yote yanayotokea ni kwa sababu Ibilisi analeta migongano,
strife, inferiority complex,
analeta swala la kutokujiamini, analeta hatia.
guilt. Why?
Kwa nini?
Because he knows this is the only thing he can get onto us and put us down.
Kwa sababu anajua kwamba hiki ndicho kitu ambacho anaweza akakitumia kwetu na kutuangusha.
But when we understand the foundation plan of God,
Lakini tukielewa msingi wa mipango ya Mungu,
then certain works will be exposed.
basi kazi za shetani zitawekwa wazi.
But if we don't know what's the foundation of God before the world began, then we're going to walk in struggles.
Lakini kama hatujui msingi wa Mungu kabla ya ulimwengu kuanza, basi tutatembea katika mahangaiko.
I pray today that you will not be weary.
Ninaomba leo ya kwamba usiwe na wasiwasi,
You will not be tensed up because of people's words against you.
usiwe na shida kwa sababu ya kile ambacho watu wanakufanyia.
You will not stay stagnant.
Usikae katika kutokuwa na mwendo, umekaa sehemu moja.
Yes, it's time for you to be moving.
Ni wakati wa wewe kuanza kupata mwendo.
It's God wants you not to be faint, but God wants you to discover His purpose.
Kama Mungu hataki wewe uzimie, Mungu anataka wewe uvumbue kusudi lake.
It's my prayer today that God will do it for you.
Ni maombi yangu leo, Mungu atakufanyia haya.
My prayer today, may God open your understanding.
Maombi yangu leo, Mungu afunue uelewa wako.
And my prayer today, you may see His will, the mystery of His will.
Ni maombi yangu leo uweze kuyaona mapenzi yake, siri za mapenzi yake.
Eye has not seen, ear has not heard, neither has entered the heart of man what God prepared for those who love Him.
Jicho halijaona, sikio halijasikia, wala katika mioyo ya wanadamu hawajajua kile ambacho Mungu ameandalia wampendao.
The purpose of God, may you know it.
Kusudi la Mungu lebo sasa ulijue, litafute, litambue, nawe utaona kitu ambacho Mungu atakufanyia.
Seek for it, discover it, and you'll see what God will do. I pray, have time before God,
Ni maombi yangu ya kwamba uwe na muda mbele za Mungu, nawe utaona kile ambacho Mungu atakufanyia.
and you'll see what God will do for you. God bless you.
Mungu akubariki.
See you tomorrow.
Tutakuona siku ya kesho.